And the freedom of worship. I felt so bad wakati niliona watu tear gases zinarushwa kwa kanisa simply because the person who is in that church ameenda kuenda ku worship hapo ati pengine what's wrong with some people? How can you throw tear gases to a church where innocent kids are worshiping? Eh? You know, we cannot do that in this century. It's very unfortunate. And if it could have been in other developed countries, the Minister for Interior, the Inspector General, and all of the leadership of police in Central Province, they could have been sent packing. They could have been sacked by today morning. Hii maneno ya kutuambia ati wanachunguza wanafanya nini, hiyo ni vitu hatuwezi kukubali. You put yourself in the shoes of Honorable Rigathi Gachagua. Mahali umeenda kuomba watu wakuja hapo waanze kutupa matear gas ndani ya kanisa. I remember wakati William Ruto alikuwa deputy president alienda Murang'a. It was done to him the same. The same was thrown kwa ile kanisa pale Maragua, sijui ni Maragua. Wakati tear gas zilitupwa zikaingia ndani ya kanisa and people were asking why. The same people who are relative now, they were asking that time why. Why are they are doing the same to what was done to them that time? Wacha watu wakuwe na heshima na watu wengine. Freedom of association wache ikuwe, freedom of speech wache ikuwe. Na unajua watu wengine wanafikiria ati pengine me am maybe very different. Maneno hata kuenda kutusi watu kusema nini, hiyo huwezi kupata upate kura tu kwa sababu unajua kutusi sana. Wacha tukue na watu wanaongea tu, unasema unataka kura zako. Si kama hii niliona juzi hapa.